Uexplain nini unaniexplainia kenye sijaisikia?
Sasa ndo nataka nikuambie.
Ni nini unaniexplainia? Unaniambia nini? Ni shit gani unakuja kuniambia hapa?
Acha kujam, acha cheki, acha cheki.
Ah, niache kujam, niache kujam nini? Nini naacha kujam?
Unachoma, cheki, unachoma.
Usinishike. Nini? Si wewe umechoma.
Sikia, sikia madam, Cindy akamwambia but guys hapa sasa right on time guys.
Si wewe umechoma.
Acha tuone vile huku kutaenda, si ndio? Habari yenu?
Poa.
Hii njia sijui kama inaweza nipeleka kwa river huko chini.
Of course, hapo chini kuna river.
Oh, so nikienda hivyo ndatokea kwa mji.
Eh.
Oh, iko mbali sana.
Sana.
Ah. Alafu niwaulize by the way, pia naenda nikitafuta tafuta watu wenye wako kwa relationship.
Mhm.
Na tunakuanga na show yetu, so tunatafuta subscribers. Sijui kama mnaweza support, mtu subscribe yetu kwa YouTube.
Okay.
Naonaje mrembo?
Hiyo tu.
Kusubscribe tu.
Mtu subscribe yetu juu hata niliambiwa huku chini kuna pali watu kaa, so ndio maana niko hapa hivi.
Sasa tu subscribe tukienda kwa nyumba juu hapa sasa hatuna data.
Oh, hamna data, tunaweza hotspot pia by the way.
Hatuwezi, mimi niko na haraka by the way.
Eh, unaona aje?
Ni sawa.
Iko sawa?
Ni sawa.
Msupport madam. Subscribe tu hapo hivyo.
Ndio subscription.
Alafu by the way, sijui kama pia nyinyi mnaweza kuwa na time maybe tufanye interview mpate do. Naonaje?
Interview tupate do.
Ninaona inaitwa
Do ngapi kwanza?
Tukifanya maswali tupate watu kuna vile wako tu sawa, kila mtu anapewa 5K 5K.
5K.
So as a couple, as hiyo 5K inakuja tukiwa
Uko
Kila mtu
tukiwa double.
wawili ama kila mtu yake?
kila mtu yake, so inakuwa 10K watu wawili.
Ama si nyinyi wakora nyinyi
Ah, si.
Walai.
mnalazimisha watu nyinyi.
Sisi ni ukweli kwa sababu unaona ukiangalia pale juu kuna kamera yetu iko pale hivyo.
Ah, nyinyi by the way. Mbona mna capture watu kwa barabara by the way
Mbona mnafanya vitu?
Hajaanza, hajaanza, hajaanza.
hivyo?
That's why nimwambia ni mzuri kwanza niwaulize ndio. Naona. Haizi record bila kuwauliza. So we must first speak out.
Aha.
Tukishaongea na nyinyi ndio ataanza kurecord.
It's okay.
Oh, haina shida.
Naonaje? Si tufanye tu hiyo interview mpate hiyo do, then kwa chini nimesema
So interview ni interview inakaa aje kwanza?
okay, ni maswali kama maybe unajua watu wengi wanawatchingi show yetu wanakuanga wa single. So wanatakanga kujua maybe kupenda mtu, what do you do?
Hey.
Naona? Naonaje?
Hiyo tu kama ni hiyo ni sawa basi.
Sio sawa?
Kama mapenzi kaa hii sasa wanataka kukua.
Like wanataka tuwapatie ideas. Unaona?
Oh, ideas.
Ya, alafu pia wengine wanataka kujua best places za kumeet dem. So kitu kai unaweza tuambia maybe ulimeet dem yako wapi?
Lakini si mi nasikia nimechoka like si nimechoka.
Aha.
Sasa tukisimama hapa hivi for long na ni interview ama tutakuja tu the other day, the another day, si ndio?
Ah, leo itakuwa fiti madam cause unajua ni kitu tunatakanga ikuwe surprise. So tukiwapata instantly the better.
Unaona hadi venye tuko queue by the way.
Ah, nimechoka,
Tumekuwa queue.
Kwani mmetoka mmetokaje?
tumetoka picnic,
Unaona hadi hatuna chupa.
Ah.
nature walk. Tumekaa tu kwa nyumba tukaona tu twende nature walk,
Tutembee.
Mhm.
tukatembea huko.
Mhm.
Sasa ndio tunaenda tunataka kwenda home sasa.
Kamtembeza tu hapa kule.
Oh, mtaka kwenda home? Amkai huku?
Yeah.
Hapa.
Ah, tukai tunakaa huko place unaweza panda tu gari kama 50 bob
Oh.
Hata ndio tumefika hapa tuchukue gari tuishie.
hivyo.
Oh, so ilikuwa muende this direction.
Eh, tulikuwa tuende hivi.
Sasa tusonge at least tukaribie kamera tufanye show yetu fiti.
Na sasa itachukua kama dakika ngapi hivi juu
Eh,
Ah.
man, tuko na haraka man.
Kitu tuseme 10 minutes hapo hivyo.
10 minutes. Eh, isizidi hapo. So ukitu
Haiwezi zidi.
10 minutes.
interview tukimaliza tu hivyo ni 5K 5K 5K.
Mkiqualify by the way. Si unajua kuna kuqualify. Na qualification ni rahisi madam, kukuwa tu honest na kuwa mtransparent. Hapo si unaona ni rahisi.
Oh,
So tukajaribu tu.
Kitu rahisi. Dakika 10 10,000.
Ah, kila
Unaona aje mama?
ni sawa tu.
dakika thao.
Wa man.
Twendeni, si ndio?
Si ndio twende?
Eh, ni sawa.
Ah. We, alafu by the way, niliwauliza majina kweli?
Haujatuuliza jua huko, hutaki kujua.
Sijauliza? Hapana, si hivyo. Unajua stranger ukimuuliza kitu kama direction inakuanga poa kwanza akupatie direction, then after that ndio nenyewe kweli mnapendana.
Eh.
Hata utaki madam achoke
Ah, mbona acho?
Mbona nichoke na kwa hapa?
na ako kweli.
Ah.
So naona ni kama story yenu itakuwa amazing cause watu wengi unajua wana believe oh hakuna mapenzi, oh siwezi pata mtu. Naona?
Hey, watu wanapatikana bwana.
Kwetu imagine kwetu tuko nayo.
We kweli. Naona kuna love hapa hivi. So I guess tukikuja hii side itakuwa tu poa. Karibieni tu msiogope. Tuko sawa? Tuko sawa? Naona tumeambiwa hapa tuko sawa. So madam, anza tu na kujiintroduce.
Alafu usalimie our viewers wasikie hata sauti, si ndio? So unaitwa nani, madam?
Mm. Mi naitwa Cindy.
Cindy.
Mm.
Salimia watu wasikie mzuri.
Sasa.
Wako poa?
Mm.
Eh, wamesalimika. Kaka, na unaitwa nani na usalimiane?
Ehe. Lexi. Lexi inaitwa Lexi. Alafu TV inaitwaje?
Inaitwa Gucci Nemwel, YouTube channel inaitwa Gucci Nemwel.
Ikuwa TV.
Oh.
Gucci Nemwel. Ah, si TV, ni YouTube, ni YouTube.
Oh.
Eh, but msijali, siku hizi unajua YouTube ndio kusema.
Oh, poa poa. Atu Gucci?
Yenye
Gucci Nemwel.
Okay, Gucci, watu wa Gucci Nemwel.
Gucci.
Habari zenu? Mko aje? Watu wa Gucci Nemwel.
Wamesalimika.
Eh, nawaitia harusi by the way.
Eh, tuko nayo.
Oh.
Eh, nawaitia harusi.
Itakuwa lini?
Eh, mchele mkuje mkule na mkuje wengi.
Kweli.
Mm.
Itakuwa lini hiyo?
Very soon tunapanga.
Si ndio, nitakualika by the way.
Eh,
Kweli?
Mm.
Okay. Sasa jio story, subscribe ndio hata siku yenye tunafanya fanya mashow zetu, ukipop up inakukumbusha inakuwa ni invite kwa harusi, si ndio?
Okay.
Ulisema unaitwa Lexi.
Lexi.
Na ulisema unaitwa Cindy.
Eh.
Okay, Lexi and Cindy. Kaka, ulipatanaje na huyu madamu wako?
Hey, oh, madam. Haikuwa mbaya sana lakini nilimpata kwa hoteli.
Umetuona?
Nimewaona, naona couples wawili wawili.
Eh, subscribe tu, zingine ni baadaye, si ndio? Eh, just subscribe, then ukifika home saa umetulia, watch the show, si ndio?
Aha. Mhm. Eh, nimesubscribe. Okay.
Ko sawa.
Okay.
Kaka, hata unaweza tusubscribia tu, at least tukue kweli tumepata tu.
Eh, by the way, subscribers wakuwe wengi.
By the way, tunaelekea 40,000 subscribers. So we are targeting tufike 100K na hope pia mkifika home mtashare familia yetu igrow, si ndio?
Telling a friend to tell a friend.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Guys, by the way pia nyinyi guys tell a friend to tell a friend watu support, si ndio?
Tell a friend. Mhm.
Eh, lazima tukue pamoja.
Si ndio?
Eh, kabisa.
Mm.
So ilikuwa tuambie vile you met your beautiful lady mwenye naona ako na energy. How did it happen?
Hey, oh mama. Nilikuwa tu place nakula. Alafu man nilikuwa broke. So venye nilimpata, man sikuwa na ini. Si nikaanza kujibonga juu we niko njaa na man naona mrembo hapa man na sina food.
Aha.
So ikabidi nimuongeleshe. So venye nilimuongelesha pia akanipea interest.
Eh, madam. So uliamua kufika bills na ukafika pia bei yake.
Mhm. Ni love.
Kitu ikipatikana si ndio hiyo sasa.
Kweli.
Mm.
Madam, hiyo time ulikuwa single?
Nikashika.
Nilikuanga by the way single. Nilikuwa nimetoka kwa relationship ingine, ndio sasa nimeenda kujitreat pia mimi kwa hoteli.
Oh.
Sasa like tumeshaanza macho macho, tukafall, tukajipata tu tumekuwa na interest, tukaanza kuvibe kidogo kidogo, ndio huyu sasa the first day.
Kanamba hapo.
Oh, so in short dating ilianza tu hivyo kwa hoteli.
Eh, kitu iliflow tu pole pole.
Mm.
Kweli.
Mm.
Haikuanza vitu ngumu.
Mapenzi, love is blind.
Na sinasikianga kwa relationship inatakanga patience after maybe breakup inatakanga time una heal.
Eh,
Patient aje?
hapana.
Patient aje na unataka kumove on usahau na hizo vitu umepitia?
Oh. Sasa unaona vitu kama hizo unatu advice cause unajua watu wengi wanaaminingi mkiwachana na mtu take at least a few months, heal kwanza, understand yourself ndio you move on.
Eh. Mhm. Mm. Mm.
Yako ilikuwa instantly.
Eh, yangu ilikuwanga instant.
Hapana, lazima unatafuta mtu atakusaidia kumove on, eh. Eh, mtu atakusaidia kusahau hizo vitu.
Yeah.
Eh.
Oh. Like haukawii sana.
Siku hizi hakuna kukawia.
Ukikaa peke yako sasa itakuwa depression.
Mm.
Kama hizo vitu zilikuwa mbaya.
Alafu, ah. So unabidi tu unatoka kwa unapata na mtu mwenye anakutoa kwa hiyo mind. Umesha fall in love.
Yeah.
Alafu hey.
Kweli.
Haitaki vitu mingi.
Mm.
Aha. Na kaka, ulipenda nini madamu ukasema, hey, huyu hata apart from kulipa bill jo, mimi naweza taka ude?
Roho safi. Hii kitu hii mali ni safi. Pia ni roho safi.
Mm.
Kabisa.
Hey, guys.
Ona sasa. Ona sasa. Ona sasa.
Kweli
Hii mali ni safi.
Ah.
Ndani na nje.
mali ni safi, roho ni safi.
Yeah.
Ndani na nje.
Madam, ashai kupea sifa ama anasema juu tuko kwa show?
Mm. Ashawahi nipea by the way, is a good man.
Aha.
Mi nampendea like he's kind. Like ni mtu mwenye like tuna vibe tunaye vizuri.
Oh.
Mm.
So ni mtu mwenye tayari wewe uko satisfied.
Kabisa.
And for the single ladies wenye maybe wana watch show yetu na wanawanda wanasema hakuna mapenzi, what can you tell them?
Hey, love iko juu. Like ukipata the perfect person unaenda like iko naweza kutestifyia like mapenzi iko na ni love iko like mkishapatana na mtu love yako ina grow tu, ina grow.
Penzi iko.
The moment ina grow mnaendelea tu mnakuwa like friendly, like unaona tu huu mtu si just a lover, ni just pia a friend, a brother, unaona, si unaona?
Kweli.
Mm.
So
Hata nashangaa watu nasema aje hakuna mapenzi. Mapenzi ni kitu Ni God made. God anawezaje umba kitu insufficient?
Unajua?
Alafu
Hawezi umba kitu insufficient.
Hawezi umba kitu insufficient.
Yeah. Lazima umbe kitu sufficient.
Unaona point umesema ni ya maana sana cause niko sure unaona vile umeona channel yetu, comments nyingi watu wanasemanga love is a scam, hakuna love.
Kabisa. Yeah. God hawezi tengeneza vitu insufficient.
Hakuna kitu kama hiyo.
Kweli.
Love si scam.
So mapenzi iko.
Kabisa, kama oxygen.
Kweli. Guys, umesikia hiyo?
Vile hatuwezi kosa oxygen.
Okay, tunafurahia sana. So, madam,
Kabisa.
Yeah.
ni nini ashaifanya ukasema huyu unaachana naye leo?
Hey, huyu tuseme yani hajai nifanyia like kitu.
Usichome sana.
Hutaki achome, sema ukweli.
Si hajai nifanyia kitu yenye naweza sema ati tunaachana, imefika to a point like tunaachana. Ni tudogo tudogo tu lazima ikue.
Of which kwa relationship hazikosangi.
Tumekasirikiana, umejafanya, hujafanya, hujafanya. Uto tu makosa tu kidogo na hizi fanya tuachane.
Kidogo kidogo.
Kweli.
Haya.
Na wewe kaka, ashaifanya nini ukasema huyu madam leo sisikii kwenda kwa nyumba?
Tukianzia nilisema mali ni safi ndani na nje. Mi so far labda anze.
Oh, labda aanze. Labda?
Labda anze.
Oh, kweli.
Yeah.
Na by the way mmedate for how long?
7 months sahi.
So far 7 months.
7 months. Na mnakaa pamoja ama kunaendaje?
Anakujanga tu akienda, but most of the time ako kwangu.
Yeah.
Oh.
Most of the time, yeah.
Yeah.
Eh, madam, wewe uendangi?
Ah, naendanga lakini
Si sana sana ni kwake.
Oh.
Yeah.
So vitu zinafanyika sana kwake, si kwako.
Sasa ndio sisi tumeshapendana.
Ah, guys. Kaka utapigwa mawe.
Tushapendana.
Unajua wa viewers wapendi hivyo.
Ah, na nani? Aje sasa.
Ah, okay.
Kwake kwangu, kwangu kwake.
Tushapendana.
Mshapendana. So kwako ni kwake, kwake ni kwako.
Eh, kwake kwangu, kwangu kwake.
Yeah. Yes.
Kweli. Tunafurahia sana. So nataka tufanye hivi.
Kabisa.
Nataka niwapatie some time, at least mkuwe na romantic moment kwa show yetu. Cause show yetu inakuanga ya wapenzi na pia tunafurahia wenye wivu wasikie mbaya, si ndio?
Wajinyonge.
Wajinyonge, si ndio?
Kamba ni bure.
Madam, uko na mtu mwenye unaweza mwambia ache kukutext?
Kuna mwenye anaweza niambia like niko tu hivyo.
Uko sawa, usumbuliwi.
Eh, niko sawa. Na sisumbuli yangu.
Kaka.
Nishapata wangu. Yeah.
Kaka na wewe, kuna mrembo mwenye maybe anakusumbuanga kwa DM, unaweza mkataza live?
Ah, hakuna. Hakuna.
Oh, so mko pure.
Very, very.
Tunaenda na hiyo
Kaka mko pure?
Very, very.
5K.
Kweli. So kama mko pure, wacha niwapatie the romantic moment. Just give your guy some good words, akupatie some good words. Then at least tuendelee na show yetu, si ndio? Nani ataanza?
Ladies first.
Ladies first.
Of course.
Okay, wacha tu niwasonge, nifanyie hivi.
Babes, unajua nakupenda.
I know.
I'll never leave you. Till die, till death.
Nashukuru, nakupenda pia mama. Sana. Si unajua pia.
Najua.
To the moon and back. Si ndio?
Thank you.
Wajinyonge. Na harusi wakuje. Na wakuje wengi.
Aya.
Hawezi tusotesha. Ni wangapi?
Ah, si wengi.
Hawezi tusotesha.
Kwa sawa ama nimewakatiza?
Ah ah.
Aya, niko sawa sasa.
Kwa sawa.
Okay.
Ashakwambia?
Yeah.
Niambia.
Umemwambia.
Yeah.
Nimesikia tu hapo wenye wivu wajinyonge.
Yeah.
Kwani kuna mtu mwenye anawasumbua katika relationship yenu?
Ah, sasa tunasema mwenye anataka kunyemelea maybe ajue kuna box.
Oh, oh. Guys, mmesikia?
We already sailing.
Usijaribu kunusia hapa, si ndio?
Asijaribu.
Asijaribu.
Afagie kwake.
Kwetu ni kusafi.
Kweli?
Kabisa.
Okay, tunafurahia. Tunafurahia at least tunaona. By the way, acha tusiwadanganye, sijaipata couple yenye maybe iko na vibe kama nyinyi.
Hey, we are
Hi, thank you.
Like,
vibing, eh?
Yeah.
Vibes on vibes.
like mna yeah, vibes on vibe.
Yeah.
Like mnaonyesha yenyewe love ni kitu ina exist.
Yeah.
Yes, mbona tusikuwe confident na love yetu?
God has created kitu. God has created kitu insufficient.
Yeah.
Na sasa niwaulize, tuseme 5 years from now, mnajiona mkiwa wapi nyinyi kama lovers?
Hey, tumeplan.
Very grown, very grown in love, very grown in financially, yani very grown, yani.
Yeah.
Mnajiona mkiwa mbali.
Sana sana.
Mbali sana.
Kweli. Mnaweza tuguzie guzie at least hata vitu mbili, tujue plan zenyu ndio at least unajua pia kuna watu wenye wanatuwatch wenye wako kwa relationship na pia wako na bigger plans. At least pia wajue wenyewe hapa hivi kuko hivi na hivi. So mimi na mtu wangu tutafanya hivi na hivi. Tuguzieni tu at least tu tujue vile kunaenda, si ndio? Kaka, ama ushalipa mahari ama ushapanga kulipa mahari, it depends.
Okay. Imekuwa 7 months. So bado home tunaendaga tu kutembea, so hatuwezi sema tumepeleka mahali.
So ndio mnaanza anza.
Yeah. Tuko in the process.
Yeah.
Nimesema harusi ni very soon.
Aha.
So mali pia si zinaandamana tu hivyo hivyo hivyo.
Oh. So mko na positive vibe na mko na positivity.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay. Na sijui mbona na feel ni kama madam, na feel ni kama bado uko na watu huku nje.
Ai, hapana, mbona?
Because wacha nikwambie, unaona ku move on very fast haikuangi straight. Ama unaonaje kaka? Juu we imagine madamu wako maybe waliachana na mtu wake jana. Ashaingia kwa relationship kesho. Sasa utajuaje maybe yeye ameingia kwa ingine na ako na wewe?
Aje. Hapana, haiwezi kuwa, haiwezi.
Hapana, haiwezi. Mbona sasa haiwezi
Haiwezi kuwa?
Ai, huyu mama huyu anakaa ku ai, acha
kuwa. Mi ni
Huwezi jua
hapana.
very faithful, royal.
hapa nje, wacha nikwambie, hapa nje ni kutricky cause we ni kunoma. Madam, sasa umesave aje your guy kwanza? Labda umemsave plan B.
No, nimemsave hubby.
Ai.
Kweli, si plan B?
Hai, hapana.
Ah, mconfirmie, mpatie aone.
Ehe.
Si ndio kaka?
Yeah.
Eh, mpatie aone, labda ni plan B.
Ni kweli, kweli.
Acha nione. Siwaaminingi hapa nje. Kaka, jiweke tu namba mimi ni confirm. Unajua niko mimi na watu karibu 30,000 hapo hivyo.
Ai, sasa mbona unakuwa like uko nini sana?
Confirm tukuwe sure.
Basi nakwambia, si ndio hiyo namba.
Mbona unajudge?
Okay. Okay, habi. Hey madam, hapo ushapass exam ya kwanza.
Alafu nakwambia hii mapenzi iko real alafu.
Iko real.
Yeah.
Sasa tumebakisha vitu kama test kama nne hivi to declare hiyo pesa ni yenyu. So ya pili tunaangalianga labda madamu wako anatumiwanga pesa ama anatumiananga pesa kwa watu wengine.
Mtu ananilipia food anatumiwa aje pesa?
Huwezi jua, labda ako na main source alafu kuna wewe.
Eh,
Ai, aje sasa wewe. Wewe sasa unataka kuharibu sasa. Unataka kuharibu.
But ni ukweli madam, unajua wewe unaweza kuwa na mspoil na wewe sasa uko na spoiler.
Ai, hapana.
Naona.
No, anajua.
anapewa ananipea kweli?
Inaweza kuwa hivyo.
Ai we.
Haiwezi.
Unaona jana kuna watu ako na kazi ndio, but kuna vitu zi happen crazy.
Lakini si ako na kazi by the way.
Jana kuna mtu nilifanyia interview. Kumbe dem anatumiwangwa do na boy mwingine anakula na boyfriend. Naona? So
Sasa yeye ni yeye.
Na watu ni wabaya huku nje.
ye ni yeye.
Yeye ni yeye, mimi ni mimi.
Kweli?
Yeah.
Wacha tu confirm kaka. Ama unaonaje?
Okay.
Personalities hazifananangi.
Okay, wacha nione. Okay, aha. Nikwambia na nishaona Amos, mrembo Amos ni nani?
Huyo ni kazini yangu.
Ah, ule wa side ya mom.
Yeah, huyo.
Unamjua?
Eh, namjua.
Ule mwenye ile siku tuliendanga akatuchunia maembe.
Namkumbuka.
Oh, so mnamjua mzuri.
Ah, namjua.
Kwani mshaenda kwao?
Si nimekuambia tumekuwa tunaendanga.
Eh, si tunaendanga endanga.
Ah.
Eh.
Sijaijua unaweza meet kwa hoteli na upelekane mtu kwenu.
Eh.
Miezi ni 7.
Ha.
Hiyo time inatosha bwana.
Wala.
Nishamwamini eh.
Alafu
Guys, niombeni by that hata mimi nipate mtu kwa barabara.
utapata.
Sitapata.
Utapata, utapata, utapata.
Nitaget. Amen. I believe that.
Yeah.
Okay. Mata ni ya lady kama kawaida. Safcom kama kawaida lazima. Joel ni nani?
Joel ni ule anko yangu.
Oh, Joel. Joel.
Joel kama huu.
Oh, yeah.
James.
James huyo ni beshte yangu. Ule mwenye anakuja James sasa unataka kumaanisha umjui. Ati na unanyamaza.
Ah.
Anamjua ama mjui? Kama
James Jimmy.
Namjua, namjua, namjua. Namjua Dilani.
oh, mnamwitanga Jimmy.
Mm.
Naona hapa ni James.
Mm.
James alifanya mambo. James alispoil girlfriend yako na unamjua wa.
Hapana, ilikuwanga pesa nilikuwa tumemkopesha, like alikuwa anani refund.
Oh.
Eh.
Ah.
Mm.
Okay. Davis. Davis ni nani mrembo?
Davis ni anko yangu mwingine anaishi Coast.
Ah.
Mm.
Ha, ushaenda Coast kumtembelea nini?
Eh, sasa si ni anko yangu alikuwanga na harusi, nilikuwa nimekuambianga. Eh, nilikuwa nimeendanga. So nikarudi, so alikuwa anatumia fare hiyo siku na kujispoil kwa gari.
Oh. Haukuenda na your guy.
Alikataa by the way, sijui mbona alikataa.
Alikataa?
Alisema
Wacha tufanye hivi.
Tembea.
tutaenda next time.
Wacha tusidwell sana kwa M-Pesa, si ndio? Ama kwa transaction. Wacha tuende kwa WhatsApp mrembo, si ndio?
Mm, sawa.
Acha tuone kaka, labda unagongewa na si mlango.
Wallahi na si mayai.
Hapana, mbona nikugongee by the way na nakupenda.
Nasikia sasa hiyo ndio kitu inaongelewa.
Mm, nakupenda.
Okay, naona kuna love.
Ameniambia mara mingi ati mali ni yangu peke yangu.
Eh, mbona isikuwe yako na ni yako?
Anakuambianga hivyo.
Eh, sana sana kwanza.
Mhm.
Okay, nimesearch hapo juu love eh.
Mm.
Love naona imeleta kwako.
Lovely dada.
Mhm.
Alafu kuna group hapa hivi moja.
Mm.
Okay. Kuna Charlene. Charlene si ni dem?
Eh, beshte yangu.
Na bado kuna wifi. We, kwani mrembo madem kunaendaje?
Ah, huyo ni beshte yangu, tunakuanga yani tunaitananga wifi. Sasa pia amenisave wifi ni dem. Mm. Ah.
Okay. Inaweza kuwa dem kaka ama ni boy. Unajua wasichana ni wa crazy.
Ah, tunaweza confirm ni dem by the way.
Kweli?
Siwezi kupima.
Acha tuone wifi mnaambiana nini.
Okay, ni sawa.
Because naona hapa hivi ulimwambia you are the best and I will never betray you.
Best in what?
I love you. We, okay baby.
Ilikuwa best in what kwanza?
Kuliendaje mrembo mpaka ukamwambia the best? Acha tuone.
Okay, friendship yetu tulianza tukiwa like, so unaona watu wanaokoleana, yani ukiwa na shida, ukiwa kwa shida na ukiwa kwa, si unaona mabeshte wanakuachanga wakati uko na shida, lakini huyo nilimpatanga like alinipatanga wakati niko na shida akanisaidia.
Ama sema tu.
We always give each other advices hivyo, ananiambia what's wrong, what's hivyo.
Oh. Enyewe kweli. Ndio naona hapa hivi naona alimwambia, "Kamam, ebu advise me." Akamwambia, "What is it about?" "It's about the boyfriend I told you we met." Aha, akamuuliza, aha. Imagine I'm falling for him so much. Kumaanisha ni kama amekampenia pia eh?
Mm.
Kaka, huyu wifi naona ni kama anakukampenia.
We.
Mm, si anamjua.
I'm falling for him so much. Akamwambia ikianguka songa nayo mama. Everything you deserve must be better.
Sema uanguke nayo.
Okay, hiyo ni girl talk, wacha tutoke hapo.
Mm. Mm.
Okay, nimeona love imeleta kwako wifi na ule mwingine, si ndio?
Mm.
Okay, wacha tuone kitu kama gani nimefika. Labda ulikuwa unapelekwa mahali.
Ni sawa.
Akaambiana nimefika, si ndio?
Mm.
Nimefika. Nimefika. Okay, nimefika, naona imeleta kwako. Wifi. Hey, wifi ni kama mnapendana sana.
Sana.
Kuna unsaved number hapa hivi. Huwa anaweza kuwa nani mrembo?
Nani? Mhm. Huyu naye, huyu ni unaona kazini yangu, beshte yake. Sasa tulikuwanga tuna organize. Mimi sikuwa najua ushago kwao. Hiyo siku nilikuwa nakwambia tulikuwa naenda. So like huyo ni alikuwanga anani connect juu kazini yangu alikuwanga mteja. So huyo ni beshte ya kazini yangu, lakini si unamjua, nilikwambianga. Kenyua.
Acha tu. Kama umjui kaka sema tu tupitie, si ndio?
Hiyo acha tuta discuss baadaye, si ndio?
Acha tuone.
Kenyua bebu mjui.
Tutamdiscuss baadaye, acha isikuwe sahi.
Kai.
Nimefika town center. Ulisema nipande gari za kwenda wapi? Akakwambia panda gari za kwenda Murang'a.
Mm.
Panda gari za kwenda Murang'a, then ukifika huko nishtue ndakuconnect na mwenye ako huko so that unaweza fika kwa urahisi. Akamwambia sawa sawa, let me do my thing.
Mm.
Okay, what thing is that mrembo? Acha tuone huku bonga naye for some time.
Mm.
Utafika hapo naona ukamtumia screenshot. Aha, I did the payment, kila kitu ilikuwa sawa. Okay. Mrembo.
Mm.
Hapa hivi haiko suspicious, but mbona hujamsave?
Mm. Sasa unajua simu nilikuwanga nime restart, so nilikuwa nimeweka kwa sijui unaona venye mtu anaekanga line mbili, like hiyo ingine ikabaki juu kwa sababu ilikuwa na mkopo. Sasa venye niliweka hizi namba zika unsave, zingine zilisave, zingine zikusave.
Oh, so ni simu imemisbehave, wewe ulikuwa umesave eh?
Mm. Eh, ni misbehave. Eh.
Okay. Acha tutafute nini anakuitanga aje sana. Labda kuna mwingine anaitanga vile anakuita.
Babies.
Ati?
My man.
My man. Okay, my man. My man. Mrembo, kwani unajishuku kunaendaje?
Hapana, sijishuku.
Ah.
Eh, sijishuku.
Okay, my man kweli imeleta kwako.
Mm.
Bado kwako. Kwako, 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 kwako. Hey, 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 wa, madam.
Kwani ni yangu
Mm.
Hauna my man mwingine, hauna my man wa kando?
Ah, si nimekuambia I love love, kuna love. Mm.
Hauna my man tu ni huyu kila mahali.
Mm, nampenda.
Okay.
Mm.
love it sufficient.
Mhm.
Acha niandike sleepover.
Sawa, andika kila kitu, tafuta everything yenye unaona unaweza andika.
Ama
Mm.
Madam, mbona unanipea wasiwasi, unaniuzia uoga, kwa hivyo pesa inaweza
Ni mali safi mpaka anakaa ni kama
Pesa ni yetu. Pesa ni yetu.
Unajua hapa nje ujuangi, unaangalianga hivi mtu unaona ako sawa, lakini deep inside ako na watu.
ni kubaya.
That's why unaona namshuku sana. Okay, sleepover naona alikutumia.
Umechoka miguu?
Umechoka? Usijali madam.
Hey, na zimepita 10.
Na naona mmemachisha paka chini eh.
Yeah, couple goals.
Very, very, very.
Couple goals eh.
Yes.
Yeah, couple goals.
Hadi opens. Hey, kweli kweli guys.
Yeah.
Mungu nibariki na kama hawa.
Na kama hii.
Hey, noma. Sleepover naona ilikuwa kwako. Yeah, hakuna mtu mwingine kaka. Mrembo, sasa siwe tu tuseme tu uko loyal juu the more unatafuta makosa, the more una give up.
Yeah.
The more
Si ndio?
I'm royal, faithful.
unachoka.
The more unachoka.
Relationship inakuwa hivyo.
So kitu utafanya kaka, patia madamu aone vile umemsave pia, tumalize tu hii kitu kule pesa, si ndio?
Hey, by the way, hii 10,000 tuibebe tu haraka haraka.
We. Hapa nje ni kunoma. Wanasemanga life no balance.
Yeah. Lakini yetu uanzanga kutoa pesa.
Kweli?
Eish.
Amekusave aje madam?
Mama.
Mama. Guys, wacha tu nye kweli guys ni mama. Wa. Hadi kuna call.
Ni yeye huyo.
Yaani mshatoka, mulitoka tu kuongea juzi juzi hivi tu recently bado.
Yeah. Eh, alikuwa amenimiss.
Of course.
Eh.
Sasa nikimuita ndio tuende na hapa chini.
Okay. Acha tuone kwa transaction kama kawaida, tuone kama kuna vile unatreatiwa kama unatreatiana pia wewe, si ndio?
Eh.
Okay. Naona kuna dem anaitwa hapa Cynthia. Cynthia ni nani mrembo kaka?
Aha. Cynthia tulikuwa tunafanya na yeye kazi before nifutwe. Yeah.
Ulikuwa na work na Cynthia?
Namjua?
Siku si tumepatana, tulipatana after nimefutwa, so wewe haukuwa unamjua.
Aha. Okay.
Monica?
Monica ni sister.
Wanamtumia doama?
Eh.
Monica ni nani Monica?
Eh.
Sasa umeanza kujikuna mdomo. Monica ni nani?
Aha, Monica ni beshte ya sister yangu.
Tena kwanza una Starmer.
Ah, hapana, ni venye tu ni venye na recall.
Alikuwa beshte ya sister yako anakutumia do.
Ah, sasa ni sister yangu nilimuomba do akakuwa hana, so akani forward kwa beshte yake.
Okay. Ni sawa.
Naona tena kuna Nancy.
Yaani wanakutumia do. Nancy ni nani kwanza?
Si sana ni venye Nancy ni pia yeye tulikuwa tunafanyanga na yeye mahali nilikuwa nimetoka.
Sasa wanakulipia venye ulikuwanga like anakupea pesa.
Ah, ni mkopo, ni kukopa, si ati ninaomba, nakopa. Nakopa nirudishe baadaye.
Mimi sikupeangi.
Ikijipa. Sasa unajua siwezi shinda nimekuomba mara kila saa. Siwezi shinda nimekuomba kila time.
Message zitatell.
Okay, nimeingia WhatsApp, acha nitafute hapo love tuone naleta kwa nani. Okay, love. Love, mtu wa kwanza naona imeleta kwa Cindy. So Cindy anaweza kuwa Cindy ni Cynthia ama kunaendaje?
Cindy ni nani?
Cindy ni nani?
Siuongee, Cindy ni nani? Hebu soma hiyo message inasema aje?
Okay. Okay, love you baby. Akamwambia but you're not doing right to me. Akamuuliza come on, just be patient, I'll be back to you.
Hey.
Akamwambia you mean uliniwacha uende to another lady?
Fuck.
Akamwambia who told you that? Niliona ulipost kwa status plus the other bestie of yours aliniambia.
Hebu nyamazia yako. Atu nini? Cindy ni nani?
Huu ni
Wacha kuniambia huyu Cindy ni nani?
usijama mama, nini siwache.
Ah, acha mama ni wewe. Cindy ni nani?
Sasa tena mama imekuwa mimi.
Ah,
Ni nini sasa mama tena imekuwa mimi?
acha kunishinda ukiniambia hapa mama. Unaniambia I love you, I love you baby. Oh, hivyo ndio unafanyanga.
Sasa
Acha kuniambia zi ama nikugonge hapa hivi saa
We.
zi
hii. Wacha kunikaribia. Ni nini?
ni nini?
Acha kuniambia ni nini? Nimwambia love you baby, unamwambia love you baby nini?
Tulia. Sasa wacha ni explain.
Uexplain nini unani explainia kenye sijaisikia?
Sasa ndo nataka nikuambie.
Ni nini unani explainia? Unaniambia nini? Ni shit gani unakuja kuniambia hapa?
Acha kujam, acha cheki, acha cheki.
Ah, niache kujam, niache kujam nini? Nini nataka kujam usinishike?
Unachoma, cheki, unachoma.
Nini? Si wewe umechoma.
Sikia madam, Cindy akamwambia but haukufanya poa.
Si wewe umechoma.
Akamuuliza kwa nini na nilikwambia nitakutafuta. Akamwambia huwezi niwacha hivyo kama burukenge uende mwanamke mwingine just for the sake of siwezi kupatia some stuff.
Wewe naweza hata kugonga, fuck you. Naweza kugonga hapa saa hizi. Ni nini nakusumbua akili? Ni nini?
Wa?
Ni shit gani hizi?
Sasa ni nini?
Ah, ni shit gani hizi? Niambie ni shit gani hizi?
Ona sasa hadi unanidunga macho. Sasa ni nini?
Wacha nikudunge na nitakupeleka hospitali nikikudunga. Ni shit gani hizi?
Sasa chini chini kuelezee.
Ah, unajua huyu mtu ananibo sasa. Ni nini na waste this time yangu kuja tuende na wewe huko chini afu unakuja kunifanyia hivi? Si ungeita huyo Cindy?
Si nakupenda ndo maana ndo maana mpaka nakupea time.
Unapenda nani? Unapenda nani?
Si wewe. Ni nini?
Fuck you. Hii mtu kinakuanga sijui unakuanga aje wewe?
Cheki. Sina ku
Unakulanga madawa zinakuruka kichwa.
Eh, mimi hakuna madawa ni si
We,
cheki mama. Ni nini?
Ni nini nakusumbua?
hii kaka.
Ah,
Acha kunisumbua na usinifuate. Ni nini?
sasa tuende kwa keja.
Unajua hata naweza kugonga hata nini teke hapa hivi saa hii wewe.
Cheki, tulikuwa tunaenda kwa keja, si tuende tukiongea.
Tunaenda na nani?
Si tuende, tuende.
Mnaenda na nani?
Tulikuwa tunaenda kwa keja.
Mnaenda na nani?
Si wewe of course.
Uite Cindy muende na yeye. Cindy anakupeanga vizuri kunishinda.
Zi.
Ah ah, huyo Cindy jana siku ya birthday imagine mimi nilimbuyia hii trouser. Hii trouser amevaa.
We, kwani huku nje kunaendaje?
Niondokee hapa, fuck it, niondokee hapa.
Cheki.
Ni nini usinisumbue? Unaniambia cheki nini?
So tulia, tulia nikuelezee.
Ah, we. Ah, mi hata nimeenda, nipe funguo zangu. Nipe funguo za nyumba.
Sasa tulikuwa tunaenda, si tuende.
Leta funguo, enda kwa Cindy, leta.
Acha makasiriko.
Nimekuambia ulete hizo funguo na usinifuate.
Tulia sasa.
Leta.
Tulia sasa.
Achilia. Na usinifuate, usinifuate. Usinifuate. Ah, niache.
Tulia sasa. Ni nini? Ah, tulia sasa.
Wala nitakugonga, usinifuate.
Eh, bro man.
Mhm.
Si umuongeleshe man.
Sasa nitamwambia nini na usha cheat?
Ah, je sasa man, mimi sija cheat ni venye nilikuwa nata man ni kusweet talk man, madem ndio watoke do.
Si huo demu anaongea hapo si ni kama alikuwa wako. Wa.
Huyu dem nampenda man. Nilikuwa tu na msweet talk.
Wewe, hapa sasa hata sijui tunaweza saidiana aje juu.
Hadi unasikia siko mboka nilikuwa nategemea huyu dem. Man muongeleshe.
Ndio ule naona amepanda, ndio ule naona amepanda huko juu. Siende basi umkute alafu niwafuate. Enda tuongee na yeye then niwafuate. We, guys hapa sasa. We, guys hapa sasa tutafanyaje? Cause we, hapa si ni kutricky guys. But anyway guys, tunawapenda sana. Keep supporting us. Wacha tuwafuatilie tuone vile kila kitu itakuwa guys. Yeah,